Alhamdulillah. Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na Doctor. YC. Leo atatupa story kidogo mambo ya South Africa, alikuwa akifanya kazi huko South Africa pia. Atupe changamoto zake za huko alikuwa akifanya kazi.
Kweli asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu Doctor. YC.
Leo bwana, nakusimulia ile story ambayo nilikuwa nafanya kazi kama fundi umeme.
Naam.
Kuna ni fundi umeme, naweka kamera, nafanya wiring, domestic wiring, commercial wiring, wala ni babaishi kwa sababu nilisoma hapa Vituka Technical Secondary School na nikasoma Chang'ombe vile vile mwaka moja nikapata grade 3 ya umeme.
Kumbe ulikuwa fundi umeme South Africa?
Kwa hiyo katika masuala ya umeme kwa kweli nayaweza.
Okay. Kumbe una grade 3 ya umeme.
Grade 3 ya umeme
Mimi na grade 2 ya umeme nilisomea pale JKT Mgulani pale.
vizuri sana.
Nilisoma pale Mgulani pale JKT jeshini pale kama unapakumbuka pale.
Napafahamu sana.
Pale nimesomea mimi pale miaka miwili pale na grade 2 ya umeme pia, lakini sema ndio hivyo sijishughuli sana kwenye masuala ya umeme.
Vizuri sana. Vizuri sana. Hujabezi sana huko katika mambo ya umeme. Na sasa hivi niko Chang'ombe vile vile na nasoma tena umeme vile na kama naji upgrade. Umeona, ili nipate cheti kwa sababu cheti changu cha mara kwanza kilipotea ughaibuni. Unaona bwana, sasa nimeamua nisome kozi ya miezi 3 kuji upgrade, niweze kupata cheti na niweze kupata kazi kwa sababu sasa hivi hali yangu ya kimaisha sio mzuri financially. Tangu nimekuja mwezi wa pili mwaka jana sina kazi na sijapata kazi ya aina yote.
Kazi.
Nasema nashukuru Mwenyezi Mungu ninapata riziki nakula.
Kabla ya kuendelea huko Doctor. YC, turudi nyuma kidogo kwa sababu tulijua kwamba ulikuwa unatumia uraibu wa madawa ya kulevya.
Kweli kabisa.
Yaani pale nitaka ujue uliachana vipi kwanza kabla ya kuendelea, alafu utatuhadisia kwa historia yako kwamba uliachana vipi na mpaka leo uko clear, uvuti madawa ya kulevya na uko right.
Kweli nimeachana na madawa ya kulevya mwaka jana.
Mwaka jana.
Sema nimeachia hapa Tanzania. Nimeachia Tanzania baada ya kuona kule South Africa kuacha imekuwa ni vigumu. Imekuwa vigumu sana, lakini lengo nilikuwa tayari, yani madawa nimeachoka. Si hataki kabisa, yani hata kuwasikia. Ila sasa ilikuwa ni ngumu kuacha kutokana na hali jinsi ilivyokuwa kule South Africa. Kila kona ni madawa, kila kona watoto wanaokuzunguka pale wengi wao ni wavutaji na ni marafiki zangu. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwa mimi kuacha madawa. Unaona? Na wakati huo nikapata taarifa kama mama mzazi anaumwa kansa, amekatwa ziwa. Nikaona hapana, hii sasa ngoja nirudi nyumbani nikaangalie mama anaendelea vipi.
Vipi?
Na ndo bahati mbaya amefariki mwezi wa kwanza tarehe 4, tumezika tarehe 5.
Mwezi wa kwanza tarehe 5. Tarehe 5 ya.
Ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna ilaihi rajiun.
Allah subhanahu wa ta'ala amweke mahali pema peponi.
Mahali pema peponi. Amin mama yetu.
Unaona, sasa nilipofika hapa nikaenda kwanza kijiji kimoja ambacho hakuna madawa. Hapa Dar es Salaam kama unakwenda Rufiji afu unaingia ndani hivi. Kama unakwenda hiyo njia kama unaifuatilia moja kwa moja unakuja kutokea wanaita Bagamoyo, Kigamboni Zoo. Nikakaa kule kama siku 4, lakini hali ikawa mbaya. Unaona, nikampigia simu mdogo wangu mmoja nikamweleza, akaniambia kaka, basi kama ni hivyo twende wapi? Mwananyamala. Pale Mwananyamala wanasaidia sana. Kuna dawa pale inaitwa methadone. Unaona bana. Kwa hiyo ukienda Mungu atakusaidia, unaweza kaasha.
Atakusaidia sauti kidogo.
Kweli tukaenda pale tukafanya vipimo vyote, nikawa nimeanza dozi pale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na alhamdulillah sivuti madawa, sinywi pombe, sivuti bangi.
Kwa hiyo nataka kuniambia methadone ulitumia ndani ya mwaka mmoja umeacha madawa?
Unaona. Ile pale nimetumia mpaka sasa hivi natumia milzi 15 ambayo ni ndogo sana. Ndogo sana, mpaka nategemea mwezi wa pili nitakuwa nimemaliza dozi.
15 kama nani vile, kama nani huyu
Yaani ni kama kitone tu hivi kidogo. Kama nani huyu
Siga.
Kama Steven Seagal.
Siga yeye ameenda mpaka ametumia cc 2.
Sasa mimi natumia
Sasa cc 2 tena ile inaona ndo ndogo kabisa.
ndogo kabisa, ndogo ndogo. Kwanza wala uioni hata katika glasi.
Kwa sababu mimi nilienda sokoni alikuwa na cc 4, wakati inawekwa kwenye glasi inaichungulia, yani huioni mpaka yatiwe yale maji.
Uioni maji, unaongezewa na maji kidogo.
Yakitiwa vile vimaji kidogo vikitikiswa hivi ndio mtu anakunywa.
Unapata tu ule uchungu chungu fulani.
Uchungu fulani hivi
Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nakunywa 15.
15.
Na nimepanga nikienda kumuona tena dokta anipunguzie tena dozi, kwa sababu mwenyewe nimejiwekea mpaka mwezi wa pili mwishoni niwe nimeachana naye.
Dozi. Umemaliza.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hata hivi afya yangu kidogo iko fresh, sio kama wakati huo nilivyo rudi.
Alhamdulillah. Iko fresh yani. Alivyorudi ya.
Basi South Africa nikawa nafanya kazi kwa tajiri mmoja Muislamu, tulikuwa tunamuita Maulana Tandabantu, au
Maulana. Maulana sio hii story ambayo kuna Steven Seagal tuhadisia, kuna sehemu moja wanaitwa, kuna msikiti mmoja wa Maulana wanakuwa wanagawa sana vyakula, si nini, wanagawa misaada.
hata huyo anawasaidia watu, lakini sio Maulana huyo, yeye ni nafikiri anasimulia wa Cape Town.
Au Cape Town, okay.
Mimi namsimulia wa Port Elizabeth.
Port Elizabeth.
Port Elizabeth. Unaona wale watu wa Port Elizabeth wanamfahamu sana, ni tajiri mkubwa sana. Ni tajiri mkubwa sana. Ninaposema tajiri, ni tajiri kwa kiasi chake, yani kwa eneo lile pale ni tajiri kwa sababu ana majumba mengi sana. Hiyo tajiri wake ni wa majumba. Unaona ni mtu mzuri sana. Baba yao tuseme mzee mwenyewe msaji ambaye sasa hivi ni marehemu huyo mzee. Huyo mzee kwa kweli ni Muislamu mwenye imani kubwa sana. Unaona bwana. Huyo mimi ndo alinipa kazi pale.
Baba yao marehemu
Marehemu huyo mzee Maulana Musaji. Tandabantu, maana Tandabantu yani ni mpenda watu.
Kanda Bantu
Tandabantu maana yake mpenda watu, na kweli yeye alikuwa anapenda watu sana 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 sana, kwa sababu kuna vitu anavifanya ambavyo mtu mwingine hawezi kuvifanya.
ni mpenda watu kufanya.
Utakuta labda ile kampuni yake tuseme, kundi lake la biashara linaweza kudai, wanakudai rent. Rent wanasema ni nini? Ni kodi. Wanakudai kodi. Unaona? Utakuta yule mzee anazunguka kwa pembeni, anakupa ile hela, anakwambia nenda kawalipe, kwa sababu watoto wake ndio walikuwa wanafuatilia kudai kodi. Mara nyingi watoto wake wanafuatilia kudai kodi. Basi anatoa 500, mia ngapi, chini chini hiyo anakupa. Sema pale tatizo la pale kubwa, kwanza ulipaji wao kwa wafanyakazi wao, maana wafanyakazi wao wengi pale ni maforena. Unaona, hawataki kuchukua wale wenye nchi kwa sababu wajua wenye nchi wanataka mshahara uliokamilika.
Endelea kidogo.
Unaona bwana.
Pika.
Basi mimi nilikuwa nafanya kazi hapo kwa Tandabantu.
Funga maji hayo.
Nimefanya kazi almost miaka 10.
Funga maji hapa.
Wakati ule mzee yuko hai, na kwa kweli alikuwa ananiendo vizuri sana yule mzee mwenyewe Tandabantu. Yeye kama yeye Tandabantu alikuwa ananiendo vizuri sana, alikuwa ananitunza vizuri sana yule mzee. Yule mzee alinipa sehemu ya kulala, chumba kizuri tu na bure, akanipa blanketi, kitanda. Unaona kama bwana wewe utakaa hapa, wewe ni fundi umeme, basi fanya kazi hapa. Unaona, nikawa nafanya kazi. Sema mshahara ambao tulikuwa tunalipwa mshahara mdogo sana. Mimi kipindi naanza pale nilikuwa nalipwa randi 60
Kwa mwezi, kwa siku
kwa siku. Randi 60 kwa siku, na katika randi 60 hiyo unapewa randi 10 kama lunch money, hela kula mchana. Unapewa randi 10, kesho unakwenda kupokea randi 50 ambayo kwa kweli ni ndogo ukilinganisha kwa wakati huo. Ile exchange rate ya wakati ule ilikuwa ni 100 kwa 20,000, randi 100 kwa 20,000 ya Kitanzania. Kwa maana hiyo ulikuwa unapata kama 10,000. Na kutokana na matumizi ya South Africa pale, randi 50 ni ndogo, ni ndogo sana, yani ni ndogo sana.
ni ndogo sana
Lakini yule mzee alikuwa na kitu kimoja. Alikuwa anawapa hela wafanyakazi wake kinyemela bila watu wengine kujua.
kujua.
Unaona bwana, kwa sababu watoto wake ndio kidogo walikuwa na matatizo. Wakiona mtu anapewa hela nyingi wao wanakasirika. Sasa yule mzee alikuwa anaweka katika bahasha afu anamtuma mtu, bwana mpelekee hii hapa fundi Yusufu, dokta. Kwa hiyo nikipewa pale nikiangalia 250, nashukuru Mungu alhamdulillah, mzee kaniwezesha.
Sasa tukawa tumeishi katika maisha yale mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomchukua yule mzee. Lakini kabla hajamchukua Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimefanya kazi sehemu katika majumba yake mengi sana yule mzee. Ana nyumba moja kubwa sana, iko sehemu moja inaitwa Green Bush. Kubwa sana nyumba hapo, msikiti humo ndani. Ni eneo kubwa sana, kuna wazungu wanakaa humo ambao ni wafanyakazi wake, wanafanya kazi humo. Sasa hapo mimi nilipata ajali. Unaona, kuna siku nilikuwa naweka taa za security light kwenye ghorofa ya juu kama ya sio ghorofa
Ya kwanza, ya pili.
ya pili, ya kwanza, ghorofa ya pili juu kidogo, unaona. Na kuna mtu chini alikuwa anashikilia zile ngazi. Sasa wakati mimi niko busy nafunga, kumbe huku chini yule jamaa ambaye alikuwa ameshikilia zile ngazi alikuwa katoka kidogo. Basi kutoka ile ngazi kaanza kuteleza. Na mimi nikawa sasa sina sehemu hata kushikia, nikishika ukuta bado nashuka chini. Naanza kupiga kelele, napiga kelele hapo, naangalia chini, naangalia juu, bado nashuka chini tu. Piga kelele mpaka nikaenda nikapiga chini vibaya sana. Unaona bwana? Piga chini pale kama nimechanganyikiwa. Nilipoinuka nikaenda nyuma hatua tatu, nikarudi tena hatua mbele, nikakaa chini. Kukaa chini naangalia mkono wangu wa kushoto nakuta umepinda tayari. Unaona hata sasa hivi ukiangalia hapa unakuta uko tofauti na huu hapa.
Kifupa hicho na huu.
Angalia vidole vyangu vya miguu vimekaa kama 11. Ina maana vimepinda kabisa hivi.
Kwa sababu ulifikia hivyo.
Umeona Usio nifikia hivi, pinda kabisa imekaa hivi 11. Kuangalia mguu wangu nao vile vile una nyuma sana. Kuangalia mguu wa kulia una nyuma sana. Basi pale kulikuwa na supervisor wetu, akanichukua mpaka hospitali. Nikalazwa hospitali. Nikakaa kama wiki pale hospitali. Hakuna aliyekuja kuniangalia kati ya ile family hata mmoja. Unaona. Simlaumu yule mzee kwa sababu yule mzee alikuwa ni mtu mzima.
Mzima.
Lakini angekuwa kijana naamini angekuja kuniangalia. Lakini watoto wake hakuna hata mtu mmoja aliyekuja. Sana sana kuna mmoja wa kuitwa anaitwa Adili. Yeye alimpa hela rafiki yangu. Bwana akanunue matunda umpelekee huyu jamaa. Na kweli rafiki yangu aliniletea matunda. Nikaa kama siku 7 hapa nikaruhusiwa. Lakini nilivyoruhusiwa bado nilikuwa sio katika hali nzuri kwa kweli. Nilikuwa nimeveshwa ogo kwenye mkono wangu na huko vile vile nilikuwa nimeveshwa ogo mpaka huku mguuni nako nilikuwa nimeveshwa ogo vile vile. Yaani mguu wa kushoto, mguu wa kulia, mkono wa kushoto na mkono wa kulia kote nilikuwa nimeveshwa ogo. Kwa hiyo nilikuwa natembea kama robot.
Roboti
Cha kushangaza nilipofika pale dukani, nashuka tu katika gari, yule mzee ndo wa kwanza kuniona. Bwana, you are very strong, you are very strong. Umesurvive, sikutegemea kama uta survive. Aliponieleza mimi nilishangaa sana. Kwa nini mzee kaongea hivi?
hivi
You are very strong. Yaani wewe una nguvu sana, sikutegemea kama ungeweza kutoka. Ina maana kama alikuwa anasema labda ningekufa kutokana na labda na umbali alipokuwa anafikiria yeye. Nikamwambia na Allah mkubwa, nafikiri bado ananipenda. Akaambia okay, njoo dukani. Nikaenda dukani, akanipa randi 80. Kwa kweli roho yangu iliingia simanzi, yani 80 ni ndogo sana. Unaona, kutokana na ugonjwa na jinsi nilivyokuwa naumwa, kwa sababu hata nikienda chooni siwezi kunawa mwenyewe. Kula yangu ilikuwa ni ya tabu, ilibidi kuoga vile vile. Rafiki yangu awe anatafuta na maji na nini. Sasa kuna mmoja anaitwa Adili, mtoto wa pili wa mzee.
mzee
Akaniambia sasa bwana, sikiliza, itabidi wewe uende shamba. Ndio Green Bush. Nikakaa. Nikamwambia kwa nini niende shamba? Mimi siwezi kwenda shamba nikiwa katika hali kama hii. Kule shamba nitakuwa niko peke yangu. Nani atanisaidia? Nani atanipikia chakula? Afadhali nikae katika eneo hili ambalo kuna Watanzania wenzangu wanaweza kupika chakula, wanaweza kwenda kununulia chakula. Unaona? Unaona akakasirika sana. Kama hutaki kwenda shamba basi. Lakini nikajua ni kwa nini. Kwa sababu kwa kawaida South Africa unapopata ajali kazini inabidi tajiri wako
akuhudumie.
akuhudumie na ulipwe. Ulipwe hela nyingi. Kwa hiyo nataka kama nikafichwe kule. Watu wakipita maloya manani au sio bwana wasinione kwa sababu niko bushi. Wasinione. Lakini mimi nikakataa. Nikawa sasa kila siku Baada ya siku mbili siku tatu nakwenda dukani pale. Lakini jinsi walivyokuwa wananitreat, walikuwa wananitreat vizuri. Wakitoa ametoa hela ndogo, randi 30, randi 40, 30 randi, 40 randi, 60 randi, hela ambayo ni ndogo sana, ndogo sana, ndogo sana, haikidhi mahitaji yangu.
Ndogo sana. Ikidhi mahitaji yako yani.
Unaona? Basi baada ya kupita wiki mbili, wiki tatu, niliongea na mzee. Nikamwambia mzee, nimepata ajali nikiwa kazini kwako. Sasa wewe Muislamu na mimi ni Muislamu. Kwa kawaida mimi ilibidi nifungue kesi ili niweze kulipwa kwa sababu nishakuwa ni fiti. Unaona bwana. Sasa kwanza naongea na wewe mzee kabla sijapiga hatua hiyo.
Nyingine.
Sijui unaniambia vipi mzee wangu. Mzee akamwambia usiwe na wasiwasi, nitakulipa hela. Unaona? Akamwambia kama utanilipa hela basi inshallah. Au sio bwana, nitashukuru sana kwa sababu utakuwa umenisaidia kiasi kikubwa. Kama usiwe na wasiwasi, mimi nitakulipa. Wakati sasa tunaongea hivyo, ana mtoto wake mmoja anaitwa Mahmudi.
Maamudi.
Mahmudi akamuuliza babake, baba, nini kinachoendelea hapo? Akamwambia huyu hapa na si unajua amepata ajali. Kwa hiyo mimi nitamlipa. Unaona bwana, nitamlipa, nitampa kiasi fulani cha fedha, nitampa kiasi fulani cha fedha.
Cha fedha. Na ilikuwa ni mwaka gani huo?
Ilikuwa 2018.
18.
2018, 2017. Unaona? 2018, 2017. Kumbukumbu yangu inanipa hivyo.
Nakupa hivyo. Aha. Kwa hiyo baada
Unaona, pamoja na hiyo mimi nikaona ngoja nikajiwekee nini?
ya kusema anamwambia mwanae atakulipa
Nakuja katika hiyo point sasa. Sasa mwanawe hapa kwa sababu mnaongea nini hapa? Akaambia usi amepata ajali. Kwa hiyo mimi nitampa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya maumivu aliyopata.
kwa fedha.
Mimi nimeshukuru pale kwamba kuna mtu watatu amesikia kitu kama hiki. Unaona bwana. Basi nikawa na subiri pale, atanilipa, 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 atanilipa. Siku zinakwenda na mimi kunapata uafueni wa kupona mpaka nikaja nikatoa pio pio zote nikatoa.
Akupona. Pio pio zile.
Unaona, nikawa na rafiki yangu mmoja Rasta, namuita Rasta, nikawa sasa naye namfundisha kazi ya umeme. Kwa sababu mimi nilikuwa bado siko fit. Kwa hiyo nikawa namuelekeza, okay, vuta waya huo hapo, unganisha huo mwekundu kwa mwekundu, okay, unganisha huo mweusi, peleka huko kwenye switch, namfundisha. Na mpaka sasa hivi ni fundi umeme. Bado yuko Port Elizabeth, lakini ni fundi umeme kwa kupitia mimi hapa nimemfundisha vizuri na ni fundi umeme na anapata kazi vile vile za umeme na anapata riziki.
Wewe mwenyewe.
Unaona bwana. Sasa baadaye ikaja ikatokea yule mzee, Mwenyezi Mungu akawa amempenda zaidi. Akawa akamchukua akawa amefariki yule mzee.
Akamchukua akafariki.
Watu tulisikitika sana, hata mimi nilisikitika sana. Nilisikitika sana. Tangu kuanzia hapo alipokufa yule mzee.
Kwa sababu hapo utakuwa lazima unasikitika kwa mambo mawili, kufa yule mzee na lile deni lako lile aliyekuahidi atakulipa.
Na ile deni alioniahidi kwamba atanilipa.
Na alikuahidi randi ngapi labda?
Hakuniambia randi ngapi atanipa kwa kusema ukweli, lakini aliniambia bwana, nitakupa hela, usiwe na wasiwasi. Na yule mzee akiwa akiahidi kitu ameahidi.
Sasa kwa nini wewe kipindi hicho kumuuliza mzee randi ngapi utanilipa hela?
Kwa kweli sikumuuliza na wala sikuwa na wazo hilo, lakini nilijua atanilipa vizuri tu. Mawazo yangu nilijua atanilipa vizuri yule mzee.
Kwa roho yake ilikuwa nzuri.
Atanilipa vizuri tu. Basi yule mzee akawa amefariki na mimi nikawa naendelea kufanya kazi pale kama kawaida. Kufanya kazi, sema mshahara bado mdogo. Kila nikicompare, jamani, huu mshahara mnaonipa ni mdogo. Na mimi hapa ni fundi wenu. Sasa hivi ni muda mrefu nafanya kazi. Kwa sababu nimefanya kazi pale miaka 10.
Takriban miaka mingapi yani? Miaka 10.
Miaka 10.
10 years.
10 years nafanya kazi pale kwa yule jamaa. Unaona bwana. Naendelea kufanya kazi na mimi nilikuwa pale kama
Wakati huo unafanya kazi mambo ya Doctor YC kule ya Uganda yashapita tayari, baada ya kutoka kule kwa sasa nipate hela kihalali.
yale yalikuwa tayari, yalikuwa yale yashapita sasa. Baada ya yule jamaa yule kuharibu sasa kwenye mambo ya kitumbua.
Ile karibu ile kitumbo. Baada ya karibu ile kitumbua kwa naboa sasa uingie kwa mfumo ya umeme ya fedha ya kihalali.
Unaona, tuingia katika system nyingine ya kutafuta fedha kihalali, unaona bwana.
Okay. Kwa hiyo sasa baada ya kufariki sasa ule mzee
Baada ya kufariki yule mzee, kwa kweli mazingira ya pale dukani yakawa sio kama alivyokuwepo mzee.
yeye
Unyanyasaji upo hasa watoto wake. Sio wote, sio watoto wake wote, lakini baadhi baadhi ya watoto wake walikuwa wananyanyasa, watupi hela kama alivyokuwa anatupa babake.
Ya watoto wake.
So babake kila Jumamosi lazima anatoa bahasha.
Mzee.
Na bahasha ndani na
Na fedha.
sasa wale wakawa wanatoa hiyo ni 60, randi 60, randi 60, randi 60, utaki chukua. Una.